Naam, leo tumekuja kumtembelea mtabiri mkuu Afrika, mzee wa nisikilizeni mimi. Leo tumekuja kumtembelea bwana. Bwana mtabiri mkuu, mambo vipi?
Salama kabisa na karibuni sana.
Bwana leo bwana tuanze tena.
Karibuni sana.
Imenoga unajua mwalimu, tuanze tena. Bwana mambo vipi? Leo tumekuja kumtembelea mtabiri mkuu Afrika, mzee wa nisikilizeni mimi. Mzee wa nisikilizeni mimi kwamba neno hili hata kwambia mtu yoyote zaidi ya mimi. Nisikilizeni mimi bwana, huo ndo msemo wako umetrendi. Watu wanauelewa. Yaani ukisikia nisikilizeni mimi, neno hili hata kwambia mtu yoyote duniani, yani utazunguka kote neno hili hutaambiwa. Bwana mambo vipi?
Salama kabisa na habari za huku kwenu?
Bwana sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibuni sana, karibuni sana.
Ndio. Bwana leo tumefunga safari, tumetoka tulipotoka, nikiwa mimi na waandishi wenzangu tukiwa tuna hali ya furaha na ujumbe mzito kutoka kwa wanasimba na ujumbe mzito kutoka kwa Watanzania na sehemu mbalimbali kabisa. Bwana wanasimba wanakushukuru sana na wanakupa pongezi sana.
Ndio.
Kwa sababu ulikuwa ukiwa unafanya matabiri yako ya kuwatakia heri wanasimba. Na tunaposema wanasimba tunazungumzia Tanzania nzima kwa sababu hili ni swala la kitaifa. Hili swala alipo kwa wanasimba tu, bali watu wote wameguswa na hili swala kwa sababu ni timu yetu ambayo imeweza kutuwakilisha vyema. Bwana, matabiri yako yameenda sawa sawa jinsi ulivyosema. Na ulianza kuitabiria Simba tangia ilipokuwa inaanza mwanzo, na matabiri yako hayakuwahi kuyaangusha Simba. Bwana, unazungumziaje katika hilo?
Kama ninavyosema siku zote, ni kama tu ninavyozungumza, hizi ni elimu.
Ndio. Ndio.
Na hizi ni elimu kabisa, zipo. Sizifanyi mimi tu.
Ndio.
Zinafanywa ulimwengu mzima kabisa.
Ndio, ndio.
Kuna hesabu kabisa za kidunia.
Ndio. Ndio, ndio.
Kuna hesabu kabisa za kidunia. Umeona?
Ndio.
Zinaitwa International Secret Mathematics Numbers.
Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio, ndio.
Hizi ni hesabu za kimataifa zinazohusu mambo ya namba.
Ndio.
Na hata ukisikia vitu vyote vilivyobuniwa, ukisikia mambo yote haya tunayotumia leo, wametumia hesabu hizi.
Ndio. Ndio, ndio.
Sema si tunafichwa tu.
Ndio.
Hata ukisikia hizo piramidi kule Misri, zimejengwa kwa hesabu hizi ninazokuambia mimi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni vitu vipo na vinajulikana, na sijui mimi tu, wengi wanavijua.
Ndio.
Sema kusema sasa ndio shida, lakini kiukweli hii ni elimu ipo kabisa.
Ndio. Ndio.
Ipo kabisa na inatumika ulimwengu mzima.
Ndio.
Yaani hivi sio vitu kusema vya kubahatisha bahatisha. Hii ni elimu kabisa ipo. Kwa hiyo kama vile nilivyozungumza na mmeona nyinyi wenyewe vile nilivyozungumza vimetokea. Hizi ni international secret mathematics numbers, yani ni hesabu za kweli kabisa za kimataifa na zinatumika sehemu zote.
Ndio, ndio.
Bwana.
Na ndugu mtabiri mkuu bwana, mimi nilikuwa na swali moja kwa sababu nimetumwa na wanasimba nije kukuuliza maswali haya. Cha kwanza kabisa, wanasimba wanakupa pongezi sana.
Ndio.
Wanakushukuru sana.
Ndio.
Hivi mtabiri mkuu, kwamba wewe ulitabiri kwamba Simba watashinda kama ulivyosema.
Ndio. Ndio.
Sasa na matabiri yako yalieleza kwamba Simba atashinda. Je, vipi ingekuwa Simba singeshinda? Ingekuwaje?
Unajua tuna na ndio kama ninavyokuambia.
Ndio.
Ndio maana watu wengi wanaogopa kuzungumza mambo haya.
Ndio.
Wanaogopa kuzungumza kwa sababu gani unajua?
Ndio.
Hawana uhakika na vitu wanavyovisema.
Ndio.
Kwa sababu hizi ni hesabu unatoa kwenye namba.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na ndio maana nakwambia secret numbers.
Ndio.
Hizi ni namba za siri kabisa.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Na hata mwanadamu yote anayo namba yake ya siri.
Ndio.
Kwa hiyo hizi watu wengi ndio kama hivyo unavyozungumza wewe hivyo.
Ndio.
Watu wengi wanaogopa kusema kwa sababu hawana uhakika na hivyo wanavyovizungumza.
Ndio.
Lakini kwa sababu mimi nina uhakika navyo.
Ndio.
Na ni taaluma hii nimeilisi kutoka kwetu. Naijua tangu wazazi wangu, babu yangu alikuwa anafanya taaluma hii.
Ndio.
Najua vitu alisema alikuwa anasema na vinatokea. Kwa hiyo naiamini mimi.
Ndio.
Kwanza mimi mwenyewe nina imani nayo hii.
Ndio.
Kwa sababu ni hesabu ambazo nazifahamu vizuri.
Ndio.
Na ni elimu ambayo ni taaluma ambayo nimeilisi kutoka kwetu.
Ndio, ndio.
Kwa watu wengi wanajua lakini hawana uhakika na wanachokisema. Na ndio maana wanakaa kimya. Kwa watu wengi wanaogopa hivyo.
Ndio.
Na ndio maana nikisema kitu mimi, ala hicho kina nafasi kubwa sana kutokea.
Ndio. Ndio, ndio.
Yaani kina nafasi kubwa, kina nafasi kubwa sana kutokea kwa sababu mimi nasema vitu, alafu mimi nikisema, mimi unajua kuna watu wanazungumza kwa nadharia tu, lakini sio kwa vitendo.
Ndio. Ndio. Kwa nadharia, Ndio.
Mimi nazungumza kwa nadharia na nina vitendo vyake kabisa.
Ndio.
Yaani nina ushahidi wa kutosha.
Ndio.
Naweza kukupa ushahidi wa kutosha kabisa na waziwazi kabisa nikautoa kama vile nilivyozungumza pale.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni elimu kama elimu nyingine unavyoziona.
Ndio. Sawa. Na mtabiri mkuu, kidogo katika jibu lako kidogo sijaweza kukuelewa jambo moja.
Ndio bwana.
Kwamba ina maana yale matabiri yako yalikuwa yana uhakika moja kwa moja kwamba Simba watashinda.
Sio kushinda tu, hata kuchukua kombe.
Mm. Ndio.
Sio kushinda. Wewe unasema kushinda tu.
Ndio.
Achana na mambo ya kushinda, kushinda Simba kisha shinda. Au si?
Ndio.
Mimi nakwambia hata kuchukua kombe.
Ndio, ndio.
Simba ana asilimia 99 ya kuchukua hili kombe.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana nilizungumza tangu nyuma ilipofika mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8 wa 9 ule.
Mwezi ilikuwa ni mwezi wa ndio, ndio.
Wakati ni mwezi wa 8 ule. Nikazungumza hivi, moja kati ya timu ya Tanzania itatoa ubingwa wa nje.
Ndio. Ndio.
Nilitumia neno hilo. Na mimi pale nilitumia neno Tanzania.
Ndio.
Au sio bana?
Tanzania. Ndio.
Nilitumia neno Tanzania.
Tanzania.
Sasa Tanzania Simba ya wapi?
Mm. Tanzania.
Basi ndio kama ninavyokuambia, Simba achana habari za kushinda.
Ndio.
Hata kuchukua kombe ina nafasi kubwa. Sema ni sharti kuna vitu wavifanye.
Ndio.
Na nakwambia mimi, nisikilizeni mimi.
Ndio.
Hivi vitu hata waambie mtu.
Ndio.
Kwanza wewe mwandishi, uliona mtu gani anakwenda anaambia vitu watu hadharani?
Ndio.
Nani ulishamuona wapi duniani?
Hapana, hapana. Na
Kwa mimi ni elimu kabisa naijua.
ndio.
Nisikilizeni mimi na hata waambia mtu.
Ndio.
Simba wana nafasi kubwa ya kuchukua kuliko unavyofikiria wewe.
Ndio.
Lakini sharti kuna kitu. Sharti tu ni lazima iwe hivyo.
Ndio.
Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo hizi ni hesabu kabisa zipo na nasema waziwazi. Na mimi hata wale wanaotoa mitihani au si bwana?
Ndio.
Wanaotoa mitihani wale, sio bwana?
Ndio.
Wale waulize hata wale wasomi wanaotoa mitihani.
Mm.
Wale ukienda ukiandika jibu tupu wanakuwekea kosa.
Ndio. Ndio.
Wanataka wajue lile jibu umelipataje?
Umelipataje?
Fanya mtihani alafu andika jibu tupu, peleka uone kama utapewa kosa. Ni lazima wanataka kujua sasa ili jibu ndio sahihi.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe umelipataje?
Umelipataje?
Lazima uonyeshe njia. Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kuonyesha njia kabisa.
Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni elimu ninayo na ninayo mimi tangu muda mrefu tu.
Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo navijua vizuri. Kwa hiyo hiyo ni elimu kama elimu nyingine unavyozijua wewe.
Na mtabiri mkuu, kuna neno hapo lilisema kidogo, ulisema kwamba ina maana katika utabiri wako, ina maana wanaofahamu matabiri ni wengi, lakini unahisi ni kwa nini watu hawawezi kujitokeza na kuzungumza maswala haya?
Ndio bwana. Wengi sana. Kujitokeza kuzungumza si mchezo.
Ndio.
Kujitokeza kwenye media kama ninavyojitokeza mimi hapa, alafu nikazungumza kitu, ni kitu kikubwa sana.
Ndio. Mm. Ndio.
Wanaogopa kuzungumza, si mchezo.
Ndio.
Kuzungumza sio kitu kidogo, yani utoke uzungumze kitu sio kitu kidogo.
Ndio. Ndio.
Elimu hizi zipo, na hata ukienda huko Arabuni huko zinatumiwa sana.
Ndio.
Ukienda uzunguni huko Ulaya wanazitumia elimu hizi.
Mm.
Ni kama nilivyokuambia, hizi ni hesabu kabisa kubwa za kimataifa, ni hesabu za siri.
Ndio. Ndio.
Hii ni international secret mathematics numbers, ni vitu vya siri kabisa vinavyohusu namba.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri? Na ni kanuni kabisa ambayo ipo.
Ndio.
Unaelewa vizuri ndugu yangu?
Na unahisi ni kwa nini penginepo labda inakuwa hivyo, kwamba watu wanafahamu vitu lakini wanashindwa kujitokeza, ina maana kwamba hawana uhakika na matabiri yao?
Pengine wenyewe pia wanasema wanajua lakini hawajiamini.
Ndio.
Maana kuna vitu ambavyo mtu hajiamini. Umeona?
Ndio.
Kuna mtu ambapo mtu anajua kitu lakini hajiamini.
Ndio. Hajiamini.
Sijui pengine labda ni uoga tu mtu unamtokea, lakini hizi ni hesabu kabisa zipo na ni kanuni kabisa.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Unaelewa vizuri ndugu yangu?
Ndio.
Hizi ni hesabu kabisa na ni kanuni kabisa. Kitu hichi ukifanya hivi utafanikiwa, hichi hapana usifanye.
Ndio.
Na washauri wa hivyo wapo kabisa.
Ndio.
Wanakushauri, wewe wafanya jambo fulani, acha usifanye jambo hilo, fanya jambo hili.
Mm.
Na ndio maana unaona watu wanapinda pinda, unafanya kitu hakifanikiwi. Kwa sababu gani? Unafanya kitu ambacho si chako.
Ndio.
Lakini ukienda kwa wana mahesabu wenyewe ndio wanakwambia, wewe acha kitu hichi, fanya kitu hichi utafanikiwa.
Mm.
Na ni kweli. Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo hivi ni vitu, ni hesabu kabisa, na ninavyokuambia ni vitu ambavyo vipo na vinatumika. Hesabu ziko mambo mengi kabisa, na unaweza ukajua hesabu lakini hivi usijue.
Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Una swali lingine?
Na mtabiri mkuu, kuna swali moja kidogo nataka nikuulize kwamba tumeelewa kwamba utabiri, yani mtabiri au utabiri, sawa?
Ndio bwana. Ndio.
Mtabiri ama ni utabiri, kwamba wewe unatabiri kwa kutumia nini?
Ndio bwana.
Yani unauelewa wa kufahamu vitu kwamba hili jambo litakuwa au halitakuwa, unatumia ni mahesabu gani? Sawa, au edha ni ubarikio labda kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ama inakuwa vipi? Na hayo mahesabu unayotumia wewe au hiyo njia ya kufahamu kitu umekitoa wapi? Kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba watu ambao wamejaliwa kufahamu vitu ni watu ambao wamejaliwa na Mwenyezi Mungu. Unasemaje katika hilo?
Majaliwa yapo sehemu yote ile.
Ndio.
Majaliwa kwanza mimi nasema yapo sehemu yote.
Ndio.
Kuna watu wanajaliwa utajiri au kwa sababu hata ukisikia mtu anakuwa tajiri ni majaliwa tu.
Ndio. Ndio.
Yaani duniani hapa Mungu mwenyewe ndio anatoa. Watu wanafanya tu wao wenyewe kama wanaona kama wanafanikiwa wenyewe. Lakini kiukweli kabisa Mungu hapa duniani ndio yeye anakupa yeye mwenyewe.
Wanafanikiwa. Anatoa. Mm.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Lakini sasa hii kama ninavyosema hii mimi ni naweza ikawa ni majaliwa ya Mungu kama ni vitu pia unaoteshwa vile vile, lakini pia elimu hii ni lazima sometime unashirikiana na viumbe vingine.
Au unaoteshwa usiku labda. Ndio. Ndio.
Ukimuona labda ukimuona labda mbuzi analia, basi unajua huyo analia, anasemaje huyo?
Ndio.
Yaani hivi viumbe pia ni wenzetu, vina uwezo wa kuzungumza na sisi bila sisi wenyewe kujua.
Anasemaje? Ni wenzetu. Ndio.
Ndio elimu hiyo ninayokuambia, elimu ya namba.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Siku nyingine unaoteshwa, umeona?
Ndio.
Vitu vingine. Yaani mambo ni mengi. Mambo ni mengi, umeona? Mambo ni mengi kabisa, lakini hii ni elimu ambayo ipo kabisa. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Na kama unavyosema ni majaliwa ya Mungu mwenyewe, mimi mwenyewe hichi kitu ninacho kwenye damu yangu yani.
Ndio.
Yaani kipo kwenye damu yangu, yani ni kitu ambacho nimekilisi kutoka kwetu.
Kipo kwenye damu. Umekilisi kutoka kwenu.
Yaani nimekilisi kwa sababu mimi babu yangu mwenyewe alikuwa ni mnajimu hapo zamani Alikuwa maana ya unajimu ni watu wanaojua hesabu za kinyota.
Ndio. Ni mnajimu. Ndio. Maana unajimu ni nini? Hesabu za kinyota.
Anajua hesabu za kinyota. Akikwambia kitu hichi, anakushauri. Wewe kitu hichi acha, fanya kitu hichi hapa.
Anakushauri, ndio. Ndio.
Ndio ilikuwa kazi yake babu yangu huyo.
Ndio ilikuwa kazi yake.
Ndio ilikuwa kazi yake. Kwa hiyo mimi ni damu ambayo nimeilisi.
Ndio. Umeilisi.
Umeona, ipo ni damu, ni kitu ambacho kipo kwenye damu yangu.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Ni kitu ambacho kipo kwenye damu yangu.
Kwenye damu yako.
Sikukipata elimu kwenda kusomea sehemu nyingine yoyote au kuchepuka sehemu nyingine yoyote, muda kukutana na mtu fulani, lakini hii nimeitoa kwa babu yangu.
Ndio.
Mimi kipindi hicho wakati tunasoma hicho, kipindi hicho wakati tunasoma tunakwenda likizo, tunakwenda huko kwa babu yangu.
Ndio. Ndio.
Huko yeye ndo alikuwa ananielekeza kipindi nasoma darasa la 5 au 6 hiyo, akawa ananielekeza vitu.
Ndio. Ndio.
Hii ukifanya hivi inakuwa hivi. Sema mimi kwa sababu ile damu yenyewe ninayo, nikashika vile vitu kwa haraka haraka.
Ile damu yenyewe unayo kwa haraka.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Na hata kipindi mimi nasoma kuna mwalimu mmoja alikuja kunichapa hapa kwenye kifundo hapa.
Kwenye kifundo.
Hapa kwenye kifundo changu cha mguu hapa.
Maeneo ya mguu, ndio.
Alinichapa hapa tata. Kuna kipindi kuna mwalimu wetu fulani huyo alikuwa yeye hachapi mkononi wala hachapi sehemu yote.
Ehe.
Anachapa mu. Kuna kipindi mimi akanichapa mu kan kan kan.
Kwenye vifundo.
Pale pale mimi nikamtabilia. Umeona? Alipofanya vile tu mimi nikamtabilia pale pale. Nikamwambia hivi, japo umenichapa, wewe ni mwalimu wangu, japokuwa umenichapa, lakini mimi nakwambia muda si mrefu utakuja kuwa mwalimu mkuu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini hutakuwa mwalimu mkuu hapa wa shule hii, utaenda kuwa mwalimu mkuu wa shule nyingine ya jirani na hapa.
Wa shule hii. Wa shule nyingine. Ndio.
Na kweli baada ya miezi kadhaa ikawa hivyo kweli.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo pale pale nikaaminika kabisa, nikajulikana kabisa huyu mimi nina uwezo wa kufanya hivyo vitu.
Ndio.
Kwa na pale pale hivyo kwa vitu mimi ndo nikajisi inawezekana kumbe mimi nikawa kama babu yangu. Kwa hiyo nikajielewa pale pale moja kwa moja.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimelisi na ni damu hii ninayo.
Ndio.
Umeona? Na kwa baadhi ya vitu pia unaoteshwa, pia unashirikiana na viumbe, maana elimu hii pia huwezi kufika mbele sharti ushirikiane na viumbe vingine. Umeelewa vizuri bana?
Sawa.
Kwa hiyo hii ni taaluma mimi nimeilisi kutoka kwetu.
Sasa na swali jingine kwamba hiyo taaluma ya kutabiri, sawa, ina maana ni masuala ya kimpira au jambo lolote ambalo unaweza ukalitabiri?
Utabiri umesambaa katika sehemu nyingi.
Ndio.
Si mpira tu, si mpira tu wala si michezo tu.
Ndio.
Matabiri hata maisha yako wewe.
Ndio.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwandemwa.
Wewe Mwandemwa sasa una vitu fulani fulani unatakiwa kufanya, au sio bwana?
Ndio. Ndio.
Ili ufanikiwe. Unaona vizuri? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo.
Ndio.
Jina lako unaitwa nani? Ni vitu hivyo. Umeona?
Ndio.
Ukijua vitu hivyo na ukielezwa alafu ukiwa ni muelewa na wewe ukiunga mkono, unafanikiwa.
Ndio.
Ni vitu ambavyo vipo kabisa. Unaona vizuri?
Ndio.
Lakini tu ni ngumu watu kukubali.
Ndio.
Lazima nikubali ukweli. Ni ngumu watu wengine kukubali.
Ndio. Ndio.
Yaani huo ndio ukweli. Yaani ukimwambia mtu kitu, aisee ni vigumu sana kukukubalia. Kwa sababu unajua watu hawataki vitu vya kuambiwa ambiwa.
Ndio. Ndio.
Watu wanataka vitu vya, na ndio maana hata mimi matabiri yangu, kwa sababu unajua watabiri wengi inashindikana kwa sababu gani?
Ndio.
Wengi wanasema tu. Sasa mtu ukisema haamini, ni lazima ukamchorea sasa ili aone ule mchoro wako.
Ndio.
Kwa nini umesema?
Ndio.
Na ndio hapo elimu yetu ipo hapo.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni taaluma kabisa kama nilivyosema, na ni elimu kubwa kabisa inatumika duniani.
Na mtabiri mkuu wa Afrika, kwamba watu wengi wanajiuliza kitu kimoja kwamba matabiri yako uliokuwa anatabiri kwa nini alikuwa anahusu Simba tu na sio timu nyingine zozote?
Ndio bwana. Ndio. Kwa sababu Simba ndio tuseme ndio klabu iliyobakia Tanzania.
Ndio.
Na nilitoa matabiri pale mwanzo, sio bwana?
Ndio.
Kwamba moja kati, kwanza sikiliza nikwambie. Mimi ndio mtu pekee.
Ndio.
Nisikilize nikwambie, mimi ndio mtu pekee niliyosema moja kati ya timu ya Tanzania itatoa ubingwa wa nje.
Ndio. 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 Nakumbuka ulisema na mimi pia nilikuwepo katika wale waandishi waliokuja kukuhoji.
Ulikuwepo, umeona? Mimi ndio nilisema mimi.
Ndio.
Sasa kwa sababu ile niliyoizungumzia pale yenyewe ilipuuza, au sio bwana?
Ndio. Ndio.
Ilipuuza ikaacha. Kwa hiyo yenyewe ikaondolewa.
Ndio.
Si imebaki hii.
Ndio.
Hii lazima ifanye hivyo. Lakini sharti kuna vitu nayo ifanye.
Ndio.
Isiponisikia, nisikilizeni mimi. Kama mtu nisikilize mimi.
Ndio. Na ni kwa sababu gani kwamba baadhi ya watu wengi wanaamini kwamba utabiri ni uongo? Kwa sababu wanaokuamini wapo na wasiokuamini pia wapo. Alkadhalika Niseme tu kitu kimoja, tukisema turejee huko nyuma, ulitabiria Simba itashinda na kweli Simba ilishinda. Sawa, lakini kuna baadhi ya watu walitoa komenti tofauti kwamba mtabiri mkuu anazungumza, nadhani mwenyewe ulitrend, kila mtu alikuwa anasema vyake, lakini pia vile vile kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kuambatana matabiri yako yalijaliwa mchezo ukatoka tumeshinda, lakini pia vile vile pia ukaja tena ukatabiri tena, lakini pia ulishinda, maana timu yetu imepita, sasa nikasema au imeshinda.
Ndio.
Sasa hivi ni kwa nini watu wanaona kama matabiri yako au wameamini kama utabiri ni uongo, labda wanahisi kwamba unaongea ongea ili mradi tu kwamba labda wengine wanasema kwamba tulijua pia itashinda licha ya wewe kusema. Unawaambia nini watu kama hao?
Unajua mtu anaweza akawa anajua kama kitu fulani kitakuwa.
Ndio.
Hiyo ipo, au sio bana?
Ndio.
Lakini utabiri pia watu wanaona kama ni jambo la uongo kwa sababu gani unajua?
Ndio.
Watabiri wengi wanaongea tu, kuna vitu wanaficha.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Yaani watabiri wengi wao huwa wanaongea tu.
Ndio.
Sasa unajua mtu kukubali kwa maongezi yako ni vigumu sana kukukubalia.
Ndio. Ndio.
Sasa na ndio maana watakiwa ukizungumza pia ukaonyesha ushahidi.
Ndio. Pia ukaonyesha ushahidi.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikizungumza kitu nazungumza na nina ushahidi nacho, hata ukitaka nikuonyeshe ushahidi, hata ukitaka nikuaminishe.
Ndio.
Kwa sababu mimi nina uwezo wa kukuaminisha.
Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Mimi nina uwezo kabisa kufanya wa kukuaminisha.
Wa kukuaminisha.
Yaani ninaweza nikakwambia kwa mdomo, alafu na nina uwezo kwa sababu kusema kwa mdomo mtu anaweza asikuamini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi ninaweza nikakuaminisha, yani uwezo wa kukuaminisha ninao.
Ndio.
Na ndio unaitwa ushahidi. Na ndio maana kwa hivi hata wale wanaokupa mtihani wale, ukiwapelekea jibu tupu hawakuelewi, wanakuwekea kosa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanataka kujua kwa nini ulipata lile jibu.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo watakiwa ukisema pia ukawaaminishe watu.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Kama pale nilipozungumza kwamba Simba itashinda, lakini ni sharti iwe kama Tanzania.
Ndio. Ndio.
Yaani na vile ndio basi, ndio hakuna jinsi.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Na ukisema kwa mdomo hivi, mtu hawezi kukuelewa, lakini lazima umpelekee michoro sasa ili akuelewe kile unachozungumza.
Na kwa nini mtabiri mkuu kwamba watu wanasema kitu kimoja kwamba mtabiri mkuu penginepo huenda ikawa timu yake ni Simba?
Ndio. Mimi sina timu.
Ndio.
Mimi sina timu yote. Na ndio maana hata unaona wakati na tabiri pale moja kati ya timu ya Tanzania itatoa ubingwa wa nje, au sio bana?
Ndio. Ndio.
Nilivaa sare ya Yanga, nilivaa sare ya Yanga, au sio bana?
Ndio. Sare ya Yanga. Ndio.
Nikasema moja kati ya timu ya Tanzania itatoa nini? Itatoa ubingwa wa nje.
Ubingwa.
Na nikaipa kipaumbele Yanga, nikasema Yanga wana nafasi kubwa. Sasa wao wangenielewa pale mimi nilichozungumza.
Ndio. Ndio.
Wangeniona, ningewaambia, ningewapa mbinu mpite wapi, mfanyaje, mfanyaje, wangefanikiwa.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Lakini wakanyamaza.
Ndio.
Lakini kwa sababu wao hawajafanikiwa, au sio bana?
Ndio.
Kwa sababu wao hawajafanikiwa na ni lazima timu moja hapa Tanzania itwae ubingwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi anapata mtu mwingine. Unaelewa vizuri bana?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia Simba wana nafasi, lakini ni sharti wawe kama Tanzania. Na huo ndio ukweli.
Ndio.
Na huo ndio ukweli kabisa, na hakuna kitu kingine. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Na hata mechi yao na hapa 99% ya Simba kushinda ubingwa huu.
Ndio.
Lakini sharti kuna kitu wakifanye.
Ndio.
Hiyo ni lazima na hakuna kingine.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Sharti kuna kitu kile kwanza. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kama una swali lingine unaweza kunihoji.
Na ni kitu gani hicho ambacho nakisisitizia sana?
Hicho siwezi kusema moja kwa moja.
Na kwa pengine katika matabiri haya mtabiri mkuu Afrika ndani ya siku hizi mbili za nyuma ulikuwa umetrendi sana.
Ndio.
Sawa, na nadhani hata mechi kushinda wanasimba wengi wamekupigia simu, wameposti sana hizi video.
Na kiukweli nashukuru kwa hicho na hicho nakishukuru, nimepokea sana.
Umepokea sana simu za shukrani. Lakini mimi nachokuuliza hata kwa za chini ya kapeti kidogo kwamba kuna kiongozi gani wa Simba au ni mtu gani wa Simba ambao labda ameona umuhimu wako akakutafuta katika hili,
Hiyo ni siri yangu, siwezi kuwa wazi kwenye media.
lakini huenda ikawa yupo,
Asa sijui, lakini siwezi kukuweka wazi zaidi ya hivi.
huwezi kuweka wazi.
Siwezi kuweka wazi zaidi ya hivi.
Ndio.
Ni kitu ambacho siwezi kukizungumzia hapa.
Na mtabiri mkuu Afrika, kwamba watu wengi walikuwa wanasema jambo moja kwamba mtabiri mkuu Afrika tunatamani aseme hiyo siku ya fainali yenyewe, atutabirie kitatokea nini, unawaambia nini?
Ndio bwana.
Kwa sababu kila mtu sasa hivi amejiwekea huko bana, tunataka kwamba tunataka ututabirie mechi ya mwisho kabisa.
Mimi nasema hivi, maisha ni namba na hakuna kitu kinachozidi namba.
Ndio.
Nisikilizeni mimi hapa.
Ndio.
Hakuna kitu kinachozidi nini?
Namba.
Kinachozidi namba. Yaani utafanya dawa, utafanya nini? Lakini kama huna ile namba, ase utafeli.
Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo nakwambia mimi, Simba ina 99% ya kutoa lile kombe, lakini ni lazima kuna kitu wafanye.
Ndio, ndio. Kwa ina maana ndio.
Nisikilizeni mimi hapa. Na hakuna mtu atakayeniambia mimi.
Ndio. Ndio.
Hakuna, mtafuteni popote pale. Simba ana nafasi kubwa ya kutoa ule ubingwa kubwa. Na nampa 99%, lakini ni sharti afanye hicho kitu ninachokwambia mimi. Lazima kuna kitu kiwepo tu ndio atashinda.
Na ina maana wataka waniambie kwamba wasipofanya hiko kitu ulichokisema wanaweza wakaanguka.
Wanaweza wasishindwe. Wakashindwa kwa maana hiyo.
Namba, kila namba kuna vile inavyotaka. Unaelewa vizuri bwana? Kila namba kuna vile inavyotaka.
Ndio.
Ndio maana kwamba hiyo ni siri yangu mimi na maza kwangu. Lakini Simba nawaambia kabisa, mna nafasi ya na nipa 99%. Wale wanane wale nawapa 2% tu mimi. Tena hizo mbili pia nitakuwa nimewapendelea. Lakini sharti ni sharti kuna kitu hichi kifanyike. Lazima hamna kitu kinachofanyika bila vitu.
Kwa hiyo ina maana ile namba ienda ikawa ni yao, lakini pengine iko wasipofanya iko kitu kitawapelekea kushindwa kwa maana hiyo.
Namba ameshapata tayari Simba.
Ndio.
Namba ameshapata.
Lakini kuna kitu lazima afanye.
Lakini lazima, yani nakwambia hivi bwana mwandishi, Simba naipa 99% ya kutoa hili kombe.
Ndio. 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 Ndio.
Wale wa nani wale wa Morocco sio wa Morocco.
Ndio.
Na hapa 2% tu, na wale pia hizo mbili nitakuwa nimewapendelea.
Ndio.
Hebu nisikie mimi natoa asilimia ngapi hapa?
Ndio.
Yaani wale nawapa mbili tu, lakini na hizo mbili nazo pia nitakuwa nimewapendelea. Lakini shariti, yani hakuna jinsi. Nakwambia kweli, sharti kuna kitu wafanye na hakuna kingine.
Sasa
Na hivi hata waambia mtu, nisikilizeni mimi, hata waambia mtu yoyote.
watu wengi wanatamani sana kupata huo utabiri. Unaweza ukautoa lini utabiri wako wa mwisho?
Tukijaliwa nitatoa, lakini pia naweza pia nisitoe kwa michoro kwa sababu ile ni uamuzi, au sio bana?
Ndio. Ndio.
Na nimekwisha kuwaelekeza cha kufanya pale, au sio bana?
Ndio.
Naweza tukaenda kwenye michoro, Mungu akijalia, lakini kama namna gani vipi, lakini nakwambia mimi nakwambia tu hapa, Simba wana 99% ya kutoa ili kombe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wale wa Morocco wale na hapa 2%, tena hata hizo 2% zenyewe nitakuwa nimewapendelea.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Lakini Simba ni sharti kuna kitu. Sharti hakuna na hamna bila hivyo.
Ndio.
Unaelewa vizuri?
Ndio. Ya hivyo.
Hamna bila hivyo. Nakwambia ukweli kabisa.
Ndio.
Mimi nakwambia kitu ambacho ni kweli, hii ni elimu na ni taaluma ninayo kabisa.
Ndio.
Bwana.
Basi hakuna shida mtabiri mkuu, lakini bado mimi niko na maswali au nina swali. Sasa unaambia nini wana Simba, unaambia nini Watanzania, watu wanakusikiliza, kwa sababu mtabiri mkuu kwamba unafuatiliwa sana na Watanzania ndani na nje ya nchi, watu wengi, kwa sababu mashabiki wa Simba sawa kwa kila sehemu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuuliza swali moja kwamba unaambia nini baada ya kutabiri mechi zote hizi na Simba kupata ushindi, unawaambia nini?
Kwanza mimi nasema anayoshinda sio Simba.
Ndio.
Inayoshinda ni Tanzania. Na nisikilizeni mimi hapa.
Ndio.
Na hivi hata waambia mtu. Inayoshinda ni Tanzania. Kwa hiyo sio si Simba, inayoshinda ni Tanzania.
Sio Simba.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Simba wao ni sehemu tu.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Simba ni nini?
Ni sehemu.
Ni sehemu tu, lakini itakayoshinda ni Tanzania.
Ndio.
Na kuna kitu ni sharti kifanyike. Umeelewa vizuri bana?
Ndio. Ndio.
Nakwambia Simba kupitia Tanzania ana nafasi kubwa ya kutoa ubingwa na mpa 99% kama nilivyosema.
Ndio.
Wale wa Morocco na hapa 2%, tena hizo pia nitakuwa nimewapendelea.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini lazima waelewe ni nguvu ya Tanzania.
Ni nguvu ya Tanzania.
Umeelewa? Simba yeye anapitia kwa Tanzania. Na ndio maana pale nikasema Simba sharti awe kama Tanzania.
Ndio.
Unaona vizuri bana?
Ndio.
Lakini mbali na hivyo pia sharti kuna kitu kiwepo, na hicho sisemi, lakini ni sharti kuna kitu kiwepo. Simba anashinda ubingwa bila shida yote.
Na bwana, ni muda kidogo wa kupitia maswali hapa ya nimeambiwa nikuulize. Anasemaje? Muulize huyu anaitwa Asha Hasani.
Bana.
Anasema mwambie mtabiri mkuu kwa nini anaisifu sana Simba, au labda huenda amelipwa kuipamba na kuisifia Simba.
Kwanza utabiri hauko kwenye sifa.
Ndio.
Huwezi kusifia kitu ambacho hakiwi. Yaani hauwezi kusema kitu fulani kitakuwa kumbe sicho.
Ndio. Ndio.
Wewe utakuwa sio mtabiri. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo kupewa kitu chochote sio nini, hiyo siwezi kuizungumzia, lakini nasema kwa ushahidi, na ndio kama unaona ushahidi wangu unapoutoa hapo, mimi nasema kitu kwa ushahidi kabisa.
Ndio.
Umeona? Nazungumza kitu ambacho kiko personal kabisa, moja kwa moja.
Ndio.
Umeona? Na si Simba tu. Hii nafasi hata ingekuwa kwa Yanga. Umeona? Hata ingekuwa kwa Yanga ingekuwa hivyo.
Unaye anaitwa Amadi Juma. Anasema hivi, mwambie mtabiri mkuu Afrika kwamba matabiri yake atutabirie na sehemu nyingine, asibezi sana kwenye michezo, kwa sababu kuna mengi ambayo yanafanyika. Umeona bwana, kwa sababu huyu jamaa amezungumza hivi akaniambia matabiri yake mimi nayaelewa vizuri, kwa sababu yana kakosea kidogo hapa, anasema yanahamasisha amani, upendo, utulivu. Kwamba anasema huyo Amadi Juma kwamba kwa nini matabiri yako yasiende sehemu nyingine, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatokea, kwa nini ustabiri hata na vitu vingine?
Ndio. Natabiri vitu vingine, natabiri kabisa.
Ndio.
Ni kama mambo mengi tu nimezungumza, mwambie afuatilie ule utabiri wangu wa nilivyoutabiria mwaka 2025 ataona pale.
Ndio. Huyu anasema Zuberi Hasani anasema mwambie mtabiri mkuu Afrika, sawa. Je, matabiri yake yana Huyu Zuberi bwana naye hajaandika vizuri hapa, amekosea. Lakini anaitwa Hassan Hamisi. Anasema mtabiri mkuu, unaweza ukatabiri vitu vya kipublic au mtu akiwa na kitu chake private anaweza akakucheki ili umtabirie?
Maisha yetu yote ni namba.
Ndio.
Hata mtu ukiwa na kitu chako private nafanya kazi hiyo, na ndio kazi yangu.
Ndio.
Bwana.
Hunaye anaitwa Ramadhani Asmani anasema mtabiri mkuu Afrika, kwamba utabiri wako wewe unahusiana na uganga au ushehe. Yani kwamba haelewi katika hapo, yani kwamba utabiri wako wewe yani ni hali ya kiuganga au ya kiushehe, kwamba unatumia, yani bado hajaelewa kwamba utabiri wako umebezi katika sehemu gani, yani kwamba ni utabiri sawa, lakini
Kwamba huu haupo kwenye ushehe wala haupo kwenye uganga.
ndio.
Haupo kwenye ushehe wala haupo kwenye ushehe, ni kitu kingine kabisa.
Ndio.
Sawa bwana, ushehe ni kitu kingine na uganga ni kitu kingine, na hii ni elimu nyingine kabisa.
Huyu anaitwa Asma Jamaldini anasema mwambie mtabiri mkuu sisi tunampenda sana na pia tunamshukuru sana kwa niaba ya wanasimba na Watanzania wote kwa ujumla.
Namshukuru kwa hilo.
Tunamshukuru sana mtabiri mkuu, mwambie aendelee kutupa support. Bwana hawa wanakuaga sana. Wanasema aendelee kutupa support. Kwa hiyo mtabiri mkuu unaonekana kwamba hawa bwana, kwamba wewe upo kwenye Simba, kwamba aendelee kutupa support. Huyu bwana ngoja nimrekebishe kidogo bwana.
Mimi kama ninavyozungumza, mimi siko Simba, mimi niko Tanzania.
Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri bwana. Na nafanya hivyo kwa sababu ya Tanzania, sifanyi kwa ajili ya Simba.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sababu Simba wenyewe wameshika nafasi ile ya Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima niseme hivyo.
Ndio.
Na mwambie afuatilie ule utabiri wangu wa mwezi wa 8 pale, atajua ninachokizungumza.
Ndio. Ndio. Bwana hapa tukisema tuendelee kusoma comment mtabiri mkuu, comment ni nyingi sana, lakini kwa jamaa anaitwa Dangote anasema Dangote kutoka Mtwara anasema kwamba mtabiri mkuu yeye amefurahishwa sana na amesema mwambie mtabiri mkuu zawadi yake ataiona. Alivyozungumza kwamba zawadi yake ataiona mtabiri mkuu, tutagawana kidogo zawadi. Anasema zawadi yake tutaiona. Na kuna mtu hapa anaomba radhi, anasema mtabiri mkuu yeye kweli alikuwa anakufuatilia sana. Anaitwa nani huyu? Anaitwa Musa. Bwana Musa anasema alikuwa anakufuatilia sana, lakini yeye alikuwa hakuamini, anakufuatilia tu kwa kuona kama unasema sema, lakini mwisho wa siku sasa kimetokea kile ambacho ulikisema.
Ndio.
Kwa Musa ni mtu ambaye kama anajilaumu, aidha nikasema ni staili moja hapo ya kuomba radhi. Sawa? Kwa hiyo ila komenti nyingi ambazo naziona hapa ndugu mtabiri mkuu zinaeleza kwamba wanataka kufahamu hiyo siku ya kumtafuta mchawi nani, wanataka utabiri wako hapo, na wameahidi wana Simba kwamba wameahidi kwamba hiyo siku ya mwisho ambayo utatabiri hivyo na kweli ikawa hivyo, basi mtabiri mkuu penginepo hiyo siku huenda watu kakubeba na blanketi. Unasemaje hapo?
Mimi kama ninavyosema, ninavyozungumza, hii ni Tanzania.
Ndio.
Mimi na ben sana kwenye Tanzania kwa sababu kama utabiri wangu nilivyoutoa pale, moja kati ya timu ya Tanzania itatoa ubingwa wa kimataifa, au sio bwana?
Ndio. Ndio.
Sasa mimi na ben sana kwenye Tanzania kwa sababu samani kwa hiyo sana.
Ndio.
Mimi na ben sana kwenye Tanzania, lakini nakwambieni mimi Simba ana 99% ya kuchukua ile kombe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wale wa Morocco wana 2% tu. Na hata hizo mbili pia nimewapendelea.
Ndio. Ndio.
Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Simba ana 99% ya kuchukua ile kombe.
2. 99. Ndio.
Wa Morocco wana 2% tu.
Ndio.
Na hizo mbili pia nimewapa.
Ndio.
Lakini ni sharti kuna vitu, yaani ni lazima kuna vitu fulani vifanyike.
Ndio.
Lazima kuna vitu fulani fulani, umeona? Na hii ni taaluma kabisa.
Ndio.
Hakuna atakao, hamna atakao. Kwanza mtafuteni atakaowaambia ni nani? Mtafuteni.
Na mtabiri mkuu bwana, watu wengi wanasema kitu kimoja bwana, kwa sababu kipindi ambacho natabiri watu wanakuambia kwamba mwambie mtabiri mkuu bwana awe online bwana. Sasa kuna watu wakasema bwana mtabiri mkuu sisi bwana tukifungwa tutamtafuta na mapanga. Hivi kwa nini watu walikuwa wameweka imani sana kwa kuona kwamba wewe ndio mechi yenyewe? Kwa sababu kila mtu alikuwa anasema kama ikifungwa lawama tutamtupia mtabiri mkuu. Hivi ni kwa nini ilikuwa hivyo kwamba watu walipata sehemu ya kupalaumu? Ni kwa nini?
Watu walipata sehemu ya kulaumu kwa sababu gani unajua? Kwa sababu watu walipata sehemu ya kulaumu kwa sababu sikuzungumza kwa maneno.
Ndio.
Nilichora na watu wakaamini. Unajua ukichora alafu watu wakiamini wanakuwa wana imani kubwa na ulichokizungumza. Kwa sababu mimi nilichora, kwa hiyo watu wakapata ile imani na mimi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini walisahau kwamba wakifungwa Tanzania ndio waliofanyaje?
Ndio.
Ndio waliofungwa. Umeona vizuri bwana?
Ndio. Ndio.
Lakini kiukweli iko hivyo ninavyokuambieni. Hizi ni elimu kama elimu nyingine na zinatumika sehemu nyingine popote duniani.
Ndio.
Hata ukienda Arabuni huko wanaangalia wewe namba yako ni ipi?
Ndio. Mm.
Wanakwambia wewe, wewe namba yako ni hii, acha kitu hichi, fanya kitu hichi. Hizi ni elimu kabisa zipo.
Ndio.
Kitu hichi wewe fanya na mtu mwingine. Umeona?
Ndio.
Ongezeka na mtu mwingine. Ni vitu ambavyo vipo. Unaona vizuri bana?
Ndio. Ndio.
Na ndio maana nahisi hata mimi, hata mataifa wenzetu ukaona yameendelea kwa sababu wanajua vitu hivi.
Ndio.
Unaona vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo hizo ni elimu ambazo zipo.
Ndio. Basi sawa, mtabiri mkuu Afrika, nisikuchoshe sana, naona muda umeshakwisha. Kikubwa bwana, mimi nimetumwa nilete shukrani na wanasimba, nimetumwa nilete pongezi na Watanzania. Wanakushukuru sana kwa hilo, sawa, na wanafurahi, sawa, na wanakwambia bado wapo bega kwa bega na wewe kuendelea kukufuatilia, kwa sababu kila ambacho umekitabiri ndio hicho kimekwenda sawa, hujawahi kuwaangusha, sawa, katika kila matabiri yako, sawa.
Ndio bwana.
Kabla hatujamaliza hiki kipindi chetu, sawa, tulikuwa tunaomba uambie lolote wana Simba, uambie chochote wa Tanzania, uambie watu wote ambao wanakufuatilia, una nini cha kuwaambia, na pamoja na uongozi wa Simba kwa ujumla.
Mimi nasema kwanza mimi kama mimi, au sio bwana?
Ndio. Mm.
Kwa sababu kila mtu ana maono yake.
Ndio.
Kama vile nilivyotabiri pale mwezi wa 8, au sio bwana?
Ndio.
Lakini nakwambieni kabisa Simba itashinda, lakini ushindi wake ni ushindi wa Tanzania, sio wa wanasimba wenyewe.
Ndio. Ndio.
Sio wa wanasimba peke yao, au sio?
Ndio.
Kwa sababu Simba ni timu ambayo ipo Tanzania. Kwa hiyo ina nguvu ya kushinda.
Ndio. Ndio.
Ina nguvu ya kushinda kuliko timu nyingine yoyote, na kama nilivyowaambia naipa 99%, au sio bwana?
Ndio.
Lakini shati kuna kakitu fulani hivi. Kuna kakitu lazima kawepo.
Wafanye.
Kuna kakitu lazima kawepo. Sasa siwezi kusema kwenye media, umeelewa vizuri?
Ndio. Ndio.
Lakini Simba ina nguvu, ina nguvu tena nguvu zaidi. Na hata mkitaka nije nitoe ushahidi. Mimi nina ushahidi wa kabisa.
Ndio.
Yaani mimi mwandishi nisije nikwambie, mimi ninazungumza kwa ushahidi.
Ndio.
Unajua hata mahakamani kule ukifika kwenye kesi hivi, wanakwambia lete ushahidi.
Mm. Ndio.
Yaani hawataki maneno matupu.
Ndio. Mm.
Wanakwambia lete ushahidi.
Ndio.
Lazima upeleke ushahidi, au sio?
Ndio.
Na ndio maana nikakupa mfano hata wale wanaoshaisha mitihani. Ukipeleka jibu tupu hawataki.
Ndio.
Wanataka sharti uonyeshe ile jibu lilipataje.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Kwa hiyo ndio hivyo nakwambia Simba kuna kitu fulani fulani hivi.
Mm. Lazima wafanye.
Lakini siwezi kuzungumza kitu hapa kwenye, lakini nakwambia kuna kitu fulani lazima kiwepo hicho. Simba anashinda. Unaelewa vizuri bana?
Basi sawa, mtabiri mkuu, nimekuelewa, na huu ujumbe wako nitaupeleka kwa Ahmed Ally na uongozi mzima wa Simba, kama wataona umuhimu wa kukutafuta ili mradi kufahamu zaidi, kwa sababu nadhani pia wao huenda wakawa wanakufuatilia, na kuna baadhi ya watu wanakufuatilia ambao umesema ni siri yako, au penginepo una mazungumzo nao, basi hakuna shida.
Ndio bana.
Mtabiri mkuu Afrika, bwana, kwa leo tuishie hapa. Tulikupo na mtabiri mkuu, mimi ni mimi mtangazaji wako wa kipindi hiki Mwandemwa TZ hapa. Leo tumekuja kumtembelea mtabiri mkuu. Nadhani umepata mambo mengi sana ya kujifunza kuhusiana na haya maswala. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, panapo majaliwa, tusubiri tena utabiri mwingine tena wa siku ya fainali yenyewe, si ndivyo? Basi hakuna shida, mtabiri mkuu, shukrani sana
Basi nasema karibuni sana na mambo yote mtaona yale niliyozungumza, lakini tushirikiane kwa namna moja ama nyingine na tuungane kama nilivyosema.
na asante sana. Ndio, ndio,
Lakini sharti kuna vitu fulani fulani. Basi mimi baada ya kusema niseme asante sana na karibuni sana siku nyingine.
ndio.